Karibu sana, sio leo ni kuache uende, lazima utazame show. This is how we do. Tulikuwa tumeteka short commercial break, hiyo nilitoka kwenda madukani ya saa, lakini samahani, tumerudi tena. It's all about Sambuta Samla Show. This is an Afro Wednesday, na leo niko na msanii ambaye anaitwa Elisha T. Introduce yourself, brother, to your camera right now.
Yo, yo, what's up guys? What's up people? What's up my people? Wa nyumbani, mko kila mahali. Kwa majina najulikana kama Elisha T. Lakini pale kitambo watu wengi wananiona sasa hivi wananitazama wanashindwa mbona Elisha T? Nilikuwa naitwa Big Cooker lakini sasa hivi ni Elisha.
Mbona ulibadilisha jina?
Bro, nilibadilisha kwa sababu mazee ambapo siwezi epukika mzee. Yaani tulikuwa tunaenda
Elisha T. Na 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 na. Yeah, yeah.
It's a Madonna on the beat.
Upendo wa Mungu unadumu unadumu. Upendo wa Mungu unadumu unadumu. Sio leo, leo kwache pweke. Sio leo, leo kwache wewe. Sio leo, leo kwache uende. Sio leo, leo kwache pweke. Nimekaa na yeye, nimemsoma zaro zake yeye, nimezipenda. Ukikaa na yeye, tabu zitakoma. Ukikaa na yeye, tabu zitakoma yeye. Huwezi omba mkate kakupa jiwe. Mlango ubisha ufunguliwe. Kimwamini ni lazima iwe, ni lazima iwe. Upendo wa Mungu unadumu unadumu. Upendo wa Mungu unadumu unadumu. Sio leo, leo kwache pweke. Sio leo, leo kwache wewe. Sio leo, leo kwache uende. Sio leo, leo kwache pweke. Shida ipo, sifanye kudunde moyo. Tatizo ipo, lakini kuna uwepo. Uwepo wako nafanya nifurahi leo hii, leo hii. Neno lako kweli ni nzuri, ni nzuri. Unajibu, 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 maombi unajibu, unajibu, unajibu. Elisha T. Na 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 na. Yeah, yeah.
It's a Madonna on the beat.
Upendo wa Mungu unadumu unadumu. Upendo wa Mungu unadumu unadumu. Sio leo, leo kwache pweke. Sio leo, leo kwache wewe. Sio leo, leo kwache uende. Sio leo, leo kwache pweke. Nimekaa na yeye, nimemsoma zaro zake yeye, nimezipenda. Ukikaa na yeye, tabu zitakoma. Ukikaa na yeye, tabu zitakoma yeye.
Alright, tumerudi tena. Mimi ngasema uchukue muda wako kusikiza mziki fine. Show yenyewe legit. Bas, wewe ngatulia pale nyumbani. Niambie natuma ujumbe kutoka wapi? Wewe ngapata show fresh murwa kutoka wapi? Anyway, niko na Elisha T right now in studio, tulikuwa tunazungumza. Na kwa mara nyingine ningependa tena I rewind it back again. Elisha T, introduce yourself. Ulikuwa umesema unaitwa?
Hey, what's up people? What's up my guys? Mimi kwa majina najulikana kama Elisha T, lakini watu wengi wanashangaa mbona vipi Elisha T? Watu wengi wananijua kama Bikuka, lakini sasa hivi ni Elisha T. Mtajua sababu.
Wacha nikupunguzie mzigo, nipe hii mic yangu hapa hivi nipeleke rehani. Anyway, Elisha T. So mbona ukatoka kwa Bikuka to Elisha T? Why?
Hai, wajua watu wengi sana makanisa, so hizi majina zingine mazee tunajibandikaga sometime unapata inakuwa kama mzigo. Jina ni kubwa kukushinda mwenyewe, kushinda mfuko, kushinda kila kitu.
Ala.
So Bishop anashindwa Elisha T, Bikuka ni nani? So tukaona acha tuwapunguzie mzigo, iko tu nitakuwa najiita ex Elisha T lakini ex Bikuka.
Sasa Elisha T labda ina maana fulani, ina maana gani? Kwa sababu kama kanisa inashangaa hii Bikuka jina lipi, basi ina maana Elisha T ulitafuta kwa ubunifu fulani ama ina maana ipi?
Elisha kwanza ni jina yangu la kuzaliwa ambaye nilipewa na mamangu na niliona tu nijiite tu jina yangu ambaye siku zote milele watu watajua tu Elisha, lakini nikaongeza T kumaanisha kwa sababu kuna Elisha wengi, kuna Elisha wa Bible, so nikiongeza T, hiyo T inamaanisha Elisha wa ukweli, yani true, Elisha true yani.
Allah, yes. That's good. I say, that's very good.
Yeah.
Tupatie safari yako ya mziki kutoka hata umekuwa Bikuka ukabadilisha jina to Elisha T. Lakini wakati unaanza mziki, je, ulianzaanzaje huo mambo masuala ya mziki? Uliwaza wazaje? Labda ulikuwa kwenye kwaya, wapi wapi? Hebu tupatie hiyo story kwa haraka haraka.
Kitu ya kwanza mimi nilikuwa niko mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Kitale.
Naam.
Kitale, mimi nimezaliwa line moja.
Utatuletea yako mahindi ukirudi.
Ya lazima niwaletee. So mimi nimezaliwa Kitale, lakini kwa safari zangu za muziki nilianza kujua mimi naweza imba nikiwa nimeenda shule mahali inaitwa Bungoma Father Wolstra Academy.
Naam. Naam.
So wakati tumekuwa na mabeshe zetu kule Father Wolstra, so tukakuwa tuna hata Bikuka ilianzia kule Bungoma. So siku zote tuko wakati tuko kwa kule nikaanza kuimba, lakini si unajua ile kuimba ya primary nikiwa mdogo. So tukatoka, wakati natoka Bungoma nikarudi Kitale, kutoka Kitale nikakuja Eldoret.
Naam.
So Eldoret tulikuwa naishi mahali inaitwa Huruma.
Allah. Kwa hivyo watu wa Eldoret ambao wanatazama show sasa hivi wanafaa kuwa wanakutambua sana.
So
Watu wa Huruma, mambo vipi?
kabisa Huruma wapi mwanzo yote na kujua Langas huko kote tulikuwa tunapiga sana show na
Msanii wenyu ndio huyu bana. Noma sana. Aha, aha. Aha, aha. Aha.
kwa chachi fulani inaitwa ya Ben Bati marehemu, I think watu wanamjua Ben Bati.
Aha. Allah. Aha.
Ben Bati was a nice bishop, yani tulikuwa tunampenda sana, yani mpaka sasa hii tuna miss, najua hata watu wengi najua na miss Ben Bati.
Kabisa. Aha. Aha. Hebu niambie, tangu maisha yako yanabadilika, tangu Huruma, naona video yako umetakata. Mombasa tunasema kutakata, maana kutakata ni kung'ara, yani kukaa fresh, kukaa legit, kukaa kibiashara.
Kabisa.
Labda maisha ilikuhurumia kwa kiasi gani? Kitu gani kimechange tangu uanze mziki na hadi umefikia?
Kwanza niseme kitu ya kwanza, watu wanaona video, wanaona kijana ametakata.
Ala,
Hii mziki imekuwa ni ngumu.
kijana Marekani, Marekani.
Imekuwa ngumu kwenda kufika hapa. Unajua kuna progress. Unajua kutoka ndo mtu aone video yangu imetakata hivi, kuna progress ambayo imekuja mpaka nimefika hapa. Mimi ni mtu nimeaso, ndugu yangu, nimefanya makazi kila aina. Nimefanya kazi kwa bucha, nimefanya kwa kinyozi. Yaani name ni kazi, nimefanya mjengo bro. Yaani siwezi ambia mtu ati kumekuwa tu soft soft, ndugu yangu, kila kitu ni kujitolea. Hata mafans ambao mimi nimekuwa nao miaka, tuseme miaka 18 ambayo iliyopita mimi nimeanza muziki.
Yes.
Sasa hii ni miaka 18.
Yes.
Watu mafans ambao nimekuwa nao walikuwa wanafikiria ati tutatoa muziki video ya kwanza na tu hit. Mafans wengine washa give up, lakini niko na wale wengine makazi zangu wanasema tuendelee tu push mzee, twende.
Wapo, twende kazi.
Kuna ma DJ.
Umegusia, naomba nikukatie kidogo. Umegusia sana makazins, umesema makazins zako. Ina maana familia inakusupport sana kwenye muziki.
Familia inanisupport, lakini kuna wale wenye wanafikiria vipi mbona mziki ni uhuni.
Yes. Muziki ni uhuni.
Kuna wenye wanafikiria mziki ukishaitoa tu hivi, wakiona video hivyo safi wanataka kukuomba pesa. Wajue ndio progress, wajua lazima yeye ifike mahali fulani upate hata show.
Yes.
Unajua sisi pia tunaomba upate hata crusade, upate pastor fulani anaona at least huyu anaweza kuwa kwa huduma yangu akakusupport.
Yes, yes. Aha. Aha.
Na understand ndio at least tunapata hela. Si ati video ishatoka, video imetakata tayari, video yenyewe isha spend pesa nyingi katika video hiyo, ndio at least watu waweze kupenda kitu ambao wanatazama, unaelewa?
Oh, okay, samahani. Katika msemo wetu wa ujana na kukua, unamuuliza mtu, naomba unisaidie kitu fulani, anasema hapana, mi siwezi fanya kazi ya kanisa. Maana ya siwezi fanya kazi ya kanisa inamaanisha siwezi fanya kazi ya bure. Hivi mi nadhani wakati unafanya gospel music unafanya huduma, uhitaji hata hela.
Wajua, of course tunafanya huduma, lakini unajua katika huduma kila kitu huwa unatoa.
Naam.
Unajua huyo mtu mwenye anafanya huduma tayari akona, unapata mtu kama mimi nina mke, unapata nina nyumba ambaye ninaweza lipa.
Naam, naam. Yes. Yes.
Unapata hii video kuna mwenye amenivalisha, kuna makeup artist. Mimi ni mwanaume lakini kuna makeup artist anaitwa Lewis Collection.
Aliyekuvalisha anaitwaje? Ehe, ehe.
Lewis Collection unapata amenivalisha hapo, anataka hela. Unapata kurekodi audio kuna hela, unapata hiyo video ina hela. Sasa ukiniambia mimi nikuje ni perform kazi ya kanisa, uniambie ubarikiwe sana, kesho utapata sifanye mziki, alafu utasema hao vijana wanafanya wimbo moja wanapotea.
Yes. Ehe.
Kunisupport inakuwa ni si eti unajua kuna ile wale wanataka pesa kwa lazima, wameweka pesa mbele.
Naam.
Kila mtu anataka pesa, lakini kuna ule anataka anaweka pesa mbele, anaweka pesa mbele.
Ehe. Naam. Pesa mwanzo.
Lakini sisi tunafanya hivi, yani pesa tunahitaji, lakini si sana umeweka mwizi mbele mpaka unaweza ua. Sisi si lazima, lakini pesa iko yani.
I say I like that. Yeah, I like that.
Yes.
Usitamani pesa sana hadi unaua mwenzako, hadi unakuwa na chuki, unakosa ujirani, unakuwa na mambo ya oh, sijui kabila fulani, sijui anatoka wapi huyu, sijui wa wapi.
Kabisa. Yes.
Punguza pesa kwa sababu tunahitaji sote pesa.
Pesa.
Nimelearn hiyo. Ndio maana kila siku nawaambia nikimleta msanii kwenye set, I need to learn very new things every time. Kwa hivyo pale nyumbani usiweke pesa mbele sana, japo pesa ni kila kitu, inasaidia.
Muhimu.
Pesa sabuni ya roho. Aha, niambie sasa Elisha T, safari yako ya mziki ndio hii imefika, alafu the most interesting part nimependa ni set yako ya video umefanya mwenyewe.
Seti unajua sisi tuko katika kampuni moja ambaye mi naweza shukuru huyo director anaitwa Link mwenye amenifanyia hiyo video.
Aha. Yes.
Unajua yeye anatupush sometime hata tuna give up ama sometime tunafanya vitu slow, anatuambia bro, rekodini ngoma, mkwe na ngoma kama 500, unashindwa ngoma 500 bro.
Ah, that's great.
Ndio tukifanya video tunafanya back to back, tunaendelea kusukuma.
That's great. Aha. Aha.
So hata unapata katika set unapata sisi wenyewe tuko ndani ya kampuni, sisi ndio wenyewe unapata wezi nini tumejifanyia set unapata, kwa sababu tuko ndani ya Philip Brand Studio, tuko chini ya director Linki Junior. So unapata vitu vingi tunajifanyia kule ndani na ukikuja kule mazee tutasikilizana mazee, seti vipi, mavazi vipi, na pia advice tutakupatia advice free mzee.
Yes, yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Unajua kuna watu ambaye mazee, kuna mtu anafanya video zake za chini ya maji alafu anakuja anasumbua DJ mazee, ama anasumbua TV station, anaanza kusema oh hatuchezwi.
Yeah, that's good. Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Lakini ukiangalia kwanza content yako, audio yenyewe mazee, audio mazee umejirekodia ni kama umerekodi na simu.
Kwanza mimi ngashukuru sana umeleta hii topic. Na hii topic ni business legit.
Kabisa.
Eric Omondi umeona jana kumetrend sana, amepata tatizo kwenda kwenye parliament kusema tucheze at least 75% of music, ma DJ tucheze 75% kwa local content. Lakini unapata msanii na kutumia mziki quality poor, video haikai kama ya Elisha T, haina mvuto, hata uandishi wake noma, no quality. Labda watu kama hao unaweza kuambia kitu gani?
Mimi yenyewe naweza kuambia ndio, sometime unajua unapata kuna msukumo wa talent na mtu anatakaga, mimi nataka kutoka ni angalau nionekane mahali, lakini pia unatafuta advice. Unajua advice, wasanii pia wadogo huwa advice sometime huwa waepuka sana, wanataka kufanya kulingana na vile emotion zao zinawapeleka.
Kabisa.
Lakini sasa pia kwa nikirudi kwa Eric Omondi, si vibaya mazee kutetea. Ndio najua watu wanampiga vita kwa sababu ni comedian, lakini sometime tunahitaji watu kama hao katika industry kwa sababu tunataka tukichezwa ndio tunapata tukujulikana.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu si wale ndio wako peke yao kama sijui 20 ndio wanachezwa.
Kabisa.
Sisi tunataka pia sisi tuonekane mazee. Tunataka hao vijana makazini zetu wanatuona pia, wanataka waimbe.
Tuonekane.
Mazee tunataka tuone matunda zao pia, tuone inakuwa vipi.
Yeah.
So mimi kama mimi msanii, mimi na support Eric Omondi by the 100%.
That's good. That's good.
Yeah.
Lakini wasanii nao wafanye kazi mzuri.
Na wasanii pia mfanye kazi mzuri, tafuteni advice mazee. Mi ukinitafuta mimi pale Elisha T mazee, social media pale Elisha T Creative pale Nini Facebook, Elisha T Creative pale Instagram, inbox mazee, niulize any question mazee, mimi nitakujibu kwa sababu mimi si mchoyo wa kukuelezea kitu kizuri.
Social media wapatie kabisa. Mhm. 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 Mhm.
Sisi wenyewe, mimi mwenyewe ni msanii, bado nafanya set, bado nafanya video kama director.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tukiwa pale Film Brand tunasaidia artists wengi, tuna artists kibao, lakini tunahitaji more, tunataka tuendelee tuone artists mnafanya vipi, artists tutafika vipi Tanzania tu, pia wao watucheze kama sisi vile tunawacheza, kwa sababu tunawacheza by the way.
Mhm. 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 Kabisa. Aha.
Sasa hii ukienda sasa hii
Tunawacheza sana tu. Mhm.
kwa gari ama kwenda kwa club, utapata Watanzania wanacheza, utapata wa Nigeria wanacheza.
Mhm. Mhm.
So hata Eric Omondi anapo anakasirika mazee, yeye anakasirika kama fan, si ati comedian tu.
Mhm. Nimefurahi sana. Yaani ukizungumzia mambo ya kucheza wa Tanzania, story ambayo imekuwa ikitrend ni Rayvanny aliperform nyimbo ya Mama Tetema ambaye aliperform na msanii Maluma kule sehemu za MTV. Au sio? Alitisha sana na ana trend sana kule Tanzania baada ya kufanya hivyo. Actually Rayvanny ndio msanii wa kwanza kutoka Afrika kuweza kuperform kwenye tuzo, kwenye performance hiyo ama kwenye stage hiyo ya MTV EMA, na ilikuwa inatisha sana, nilipenda sana. Labda wewe, what are you looking up to kwenye game ya mziki right now? Unafanya mziki kwa nini? Na are you gonna backslide? Tumeona wasanii wana backslide bana, tusidanganyane. Tumeona tena, mimi nitawataja kabisa. Nimeona Willy Paul alikuwa gospel amehama, nimeona Bahati amehama. Wewe utahama pia najua. Pesa zikiingia tu Elisha T pap Adhiambo.
Aha. So mimi yenyewe mi kwanza nikiongelea mambo na kuama hiyo, kwa sababu nimekaa kwa industry sasa tuseme tunaenda kama 19 years, na kama ni kuama mi najua secular artist vile inawaka, kwa sababu first nilikuwa nikiwa Mombasa niliruka kidogo secular, tukikuwa na kina Cannibal, tukikuwa na uko fulani Mombasani, kina Fujo Makelele tulikuwa, lakini mazeni wakati nilikuwa secular nilijua vitu vile huwa zinawaka, lakini nikaona hakuna haja nisifie wanawake mzee, hakuna haja nisifu vitu zieleweki mzee.
Naam. Utahama. Ulianza na secular. Kabisa. Sawa sawa.
Mimi gospel forever, na sasa hivi miaka 19 mzee niko gospel.
I say.
Support my works mazee, support injili yangu mazee, tutasonga, hakuna kubackslide.
Asante sana. Tumepata muda kuongea na msanii Elisha T, na kwa leo tunalikunja jamvi la kipindi cha kwetu kama kawaida, it's an Afro Wednesday. Alafu kumbuka ni hashtag Summerland Summer Tour. Tunaweza tour kwenye kaunti yako anytime, yani wewe tuambie tu una watch show kutoka sehemu gani, pande gani, kaunti ipi. Bila shaka tutakuwa tunawaza sana kama management Kass TV kwa ujumla, Summerland Show tunakuja sehemu yako. Ambaye anafaa unipata loud and clear, unaipata mtoto nyeupe pamba fresh na kuwa white kabisa, anakuwa producer wangu ama mwelekezi wangu ambaye anaitwa Timothy Kiptomo, ukipenda DJ 1GB. Lakini kwa leo nimemaliza na Elisha T. Let's meet again next time on Friday, Saturday ama kila siku Monday to Friday kuanzia saa 8 hadi saa 10, alafu Saturday kuanzia saa 5 hadi 7. Lakini kwa sasa this is how we do.
Elisha T. Na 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 na.
Perform.
Yeah, yeah.
It's a Madonna on the beat.
Upendo wa Mungu unadumu